Wewe ndio kitu cha thamani nilichowahi kuwa nacho hapa duniani. Kajala anamwonyesha mapenzi ya kutosha mtoto wake wa kike, mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa kipekee Paula. It's her birthday today, na Kajala ameandika ujumbe mrefu kwa ajili ya mtoto wake. Amesema, kwako dada Pau, mtoto wangu wa kipekee, maisha yatakuwa na misukosuko, majaribu na tabu tele, ila hakikisha tabasamu lako na furaha yako inakuwepo na wewe popote uendapo. Nataka tu ufahamu wewe ni kitu changu cha thamani cha pekee nilichowahi kuwa nacho hapa duniani. Daima nilikuwepo, nipo na nitaendelea kuwepo kwenye maisha yako, kukulinda na kukupigania na kila baya. Nakutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa my dear daughter. Mungu pekee ndiye wa kukulinda na kukubariki. Na kupenda zaidi ya neno kupenda. Happy birthday to my only bad baby. Akamtag of course Paula Kajala na emoji za kutosha za keki, love na zawadi pamoja na wine. Paula kwa sasa ana trend kwa sababu amekuwa akifanya activities tofauti kwenye Bongo Flava, umeona bana, supporting boyfriend wake, namzungumzia Marioo. Amekuwa akitokea kwenye videos at the same time kwenye events ambazo Marioo anakuwa anatokea, Paula pia tunamuona humo. She's 21 sasa hivi, ana miaka 21 na ni miongoni mwa mastaa wakubwa sasa hivi kwenye industry ya socialites hapa Tanzania. One time alikuwa na duka lake la nguo, sijui kama hilo duka bado lina function au tayari ameshalifunga, kwa sababu sometimes ukipita pale unakuta duka limefungwa afu inakuwa ni mida ya kazi. So far kupitia IG yake ni miongoni mwa celebrities wenye umri mdogo Tanzania ambao wana followers wengi. Ana miaka 21. So far ana followers 1,300,000 na her page pia ipo verified under the real Paula Kajala. At the same time pia unamuona behind the gram kwenye ile reality show ambayo yupo na mama yake. Ni reality show ambayo inarushwa kupitia TV station ya Zamaradi, Zamaradi TV. So ni young and upcoming, unaweza kusema superstar Tanzania ambaye so far anafanya vitu kibao na watu wanamsupport, at the same time watu wanampenda. So ipo siku atatangaza rasmi ni career gani ambayo anataka kuifanya kwenye maisha yake, kwa sababu so far amekuwa akitry vitu tofauti tofauti. Hatujui lini ataamua kuchagua career ipi ambayo angependa yeye kufanya. Maybe she's gonna be an actress, ataamua kufanya filamu, maigizo kama mamake. Maybe atafanya mziki, maybe ataamua kubaki kuwa content creator na kutupa content za kutosha mtandaoni. We don't know so far ni kitu gani ambacho anapenda kufanya kwenye maisha yake, but ukiangalia IG yake ni miongoni mwa watu ambao wanafuatiliwa na kupendwa na Watanzania.